Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia ukurasa wao wa Instagram wameripoti na wametoa taarifa kwa umma, na hii inasomeka kama ifuatavyo. Kwanza wameweka caption: tunapenda kuarifu umma kuwa leo Jumamosi ya tarehe 12 Julai 2025, mkurugenzi wetu wa mawasiliano na uenezi Bi Brenda Rupia amezuiwa kuingia nchini Kenya na kwa sasa anashikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga. Tumepokea taarifa za kuaminika kuwa mamlaka zimepanga kumrudisha kwa nguvu Dar es Salaam. Bi Rupia alikuwa safarini kuelekea Nairobi kwa ajili ya kikao kilichopangwa kabla ya kusafiri kwenda Munich nchini Ujerumani, ambako alitarajiwa kushiriki kwenye mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi. Tukio hili la kushtua si la kwanza, ni sehemu ya mtiririko wa vitendo vya ukandamizaji wa kimfumo vinavyofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya viongozi wa Chadema, ikiwa ni pamoja na kuwanyima haki yao ya kusafiri. Hapo awali, kaimu naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara Bwana Amani Golugwa alizuiliwa kusafiri nje ya nchi, na vile vile Bwana Godbless Lema, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya Chadema, alinyimwa haki ya kusafiri kimataifa. Chadema tunalaani vikali matendo haya ya kuendelea kuwakandamiza kisiasa viongozi wa chama ambayo yanakusudia kuwanyamazisha na kuwazuia kushiriki katika majukwaa ya kidemokrasia ya kikanda na kimataifa. Tunaitaka serikali imwachie mara moja na bila masharti yoyote Bi Brenda Rupia na kuheshimu haki yake ya kikatiba ya uhuru wa kusafiri na kushiriki katika shughuli za kisiasa. Tutaendelea kuarifu umma kadri tutakavyoendelea kupokea taarifa. Imeandikwa na John Kitoka, mkurugenzi wa mambo ya nje na diaspora. Ni leo Jumamosi 12 Julai 2025. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo imewekwa na Chadema kupitia vyanzo vyao, na kikubwa kikiwa ni Bi Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo amezuiliwa kuingia nchini Kenya na ambapo kwa sasa Chadema ameripoti kuwa anashikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga. Umeelewa vizuri so na taarifa walizopokea Chadema wanasema kuwa mamlaka zimepanga kumrejesha ama kumrudisha kwa nguvu Dar es Salaam. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.